Haya, mimi vile umeelezwa majina, naitwa Innocent Mugabe. Mimi natoka kule Kakamega, constituency inaitwa Likuyani, na tumealikwa hapa na rafiki yetu Tari na mbunge wenyu Raso ili tukuje tusaidie kina mama wa Marsabit. Mumetupokea? Unajua kuna watu walikuwa wamefungia watu wa Marsabit, watu wa Mandera, watu wa Wajir wasishikane na Wakenya wengine, lakini Rais William Samoei Ruto amevunja hiyo mipaka, amevunja hiyo minyororo, mpaka mimi kijana kutoka kule Kakamega ninafika hapa Marsabit nisaidiane na kina mama wa Marsabit. Na kwa sababu ya hiyo ndio wanashikwa na wasiwasi mwingi, wakiona kwamba jamii ya watu wa mkoa wa kaskazini, jamii ya North Eastern wameanza kuamuka, wameanza kufanya maendeleo, wameanza kufanya biashara, wanaanza kupiga kelele. Mimi ninawaambia kitu moja, kwamba kuna watu wakati walikuwa kwa uongozi, wakati walichukua uhuru wa Kenya 1963, walikaa katika maofisi, wakatunga sheria, wakatunga sera ya kugandamiza watu wa North Eastern, wakatunga sheria za kugandamiza watu wa Northern Frontier District ambaye hapa Marsabit tuko siku ya leo. Wakasema kwamba pesa zote za Kenya, rasilimali yote ya Kenya iende pahali wanapanda majani chai, iende pahali wanapanda kahawa, barabara zikapelekwa kule, shule zikapelekwa kule, hospitali ikapelekwa kule, maji ikapelekwa kule, lakini watu wa Marsabit wakanyimwa chochote. Na zile serikali zilifuatia ziliendelea kugandamiza watu wa Marsabit. Leo hii ni Rais William Samoei Ruto ameamua kwamba aende Marsabit ajenge barabara, aende Marsabit ajenge stadium, aende Marsabit ajenge soko, aende Marsabit alete damu ili wafugaji pia wao wasikie ni kama jamii ya Wakenya. Alafu kuna mshenzi mmoja anaitwa Wamunyoro anaenda kwa television na kusema kwamba nyinyi mmekataa kujenga kwenu. Nataka nikuambie kwamba wewe na watu wako na wengine kule ndio waligandamiza watu wa Marsabit kwa miaka, na ile mali yote ya watu wa Marsabit iliyoliwa na nzige anayerudisha saizi ni Rais William Samoei Ruto. Na pia nikuambie kwamba hiyo Nairobi si yako. Nairobi ni ya Wakenya wote. Pesa za Kenya ndio zinajenga Nairobi. Ushuru wa Kenya ndio inajenga Nairobi. Watu wa Marsabit wakitaka kufanya biashara Nairobi, waende wafanye biashara Nairobi, sababu uchumi yote ya Kenya nusu iko kule Nairobi. So ukiona vijana kutoka Marsabit wameenda kufanya biashara Nairobi, wacha kushika na wasiwasi. Sisi tunakuambia ndio mwanzo, ndio mwanzo, kwa sababu Rais William Samoei Ruto anataka ashikanishe Wakenya wote, hata watu wa Marsabit wajisikie kama Wakenya wengine. Na ile kudhulumu, walikuwa wanadhulumu watu wa Marsabit, wanawanyima vitambulisho, pia Rais William Samoei Ruto amesema ikwishe. Na mimi nataka kuambia haswa viongozi wa kutoka Northern Kenya kwamba katika katiba ya Kenya Article 204 ilileta ile kitu inaitwa Equalization Fund. Hiyo Equalization Fund ilikuwa isaidie zile marginalized counties, lakini wakaenda pia wengine wakaipiga msasa, wakafungua. Sasa badala pesa iende kwa marginalized counties imeanza kwenda katika kila sehemu, amefungua county 34. Mimi nataka kuambia viongozi wa hapa, mulete mswada bunge tupiganie hiyo pesa ya Equalization Fund ya kusaidia watu wa Marsabit, wale watu wengine wajiendeleze na pesa yao kule. Na ule anasema kwamba devolution ilikuja ili watu wa North Eastern waamuke. Tunataka kuambia kwamba pesa ya devolution, pesa ya CDF inaenda katika kila sehemu ya Kenya, lakini watu hapa Marsabit waliachwa nyuma miaka mingi. Lazima tutafute mbinu ya kuwasaidia wapate barabara, wapate maji, wapate stima, ili pia nao wajisikie kama Wakenya wengine. Na tunajua wewe, ile sessional paper number 10 ya 1965 Wewe umeileta, ulikuwa unaileta na policy ingine inaitwa shares. Na sisi tukakuonea 18, tukashikana ndugu yetu Mutuse, tukasema hii mambo ya ukabila hatutaki, tukakufukuza na vitu yako ya shares. Sasa uache watu wa Marsabit waweze kunawiri kama watu wengine wa Kenya. Mimi pia nimekuja na mchango wangu kutoka kule Kakamega wa shilingi 100,100. Asante sana.
Huyo kijana anatosha ama hatoshi? Sana. Haya. Huyo anasema watu ya Western hawataki.